La kwanza ahadi yetu, ni kuzitambua ardhi zote ambazo ni za kijamii, watu wamezikwapua, tuzirudishe kwa wananchi, kwa wanajamii wenyewe. Hili ndio ambalo mmetutuma, mnatutuma, na mimi ni waahidi. Nachukua ahadi mbele yenu, nachukua ahadi hapa niliposimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Anashuhudia dhamira yangu, anashuhudia kwamba hili tunaweza kulifanya kwa sababu ni haki yenu, na ndio linalotufanya tuingie kwenye harakati hizi. Hamna pa kukimbilia, pa kukimbilia ni hapa hapa. Hii ndio nchi yetu. Kama ni uwekezaji, sisi tunataka kuwekeza kila pahala, hatutaki kuishi hii nchi iwe ya wawekezaji tu. Sisi tunasema serikali ndio itatenga maeneo, jamani, hapa ndio patawekezwa, na ikifika pahala tunasema mahoteli basi nchi hii yaendelee haya haya yaliyoko yanatosha, kama hakuna wizi, haya haya yatatosha kuendesha uchumi wa nchi hii. Nchi hii ina uchumi mwingine mkubwa zaidi. Asili ya uchumi wa nchi hii ni biashara. Asili ya uchumi wa nchi hii ni kilimo cha karafuu. Tuna kilimo cha mwani, tuna bahari Mwenyezi Mungu katuruzuku, ni kuwapa uwezo wananchi wakaweza kuutumia, na nchi hii itakwenda. Haiwezekani skuli ifanywe hoteli. Chupuchupu hivi karibuni mahakama kuu bado kidogo iwe hoteli. Hatujui huko mbele kama Ikulu nayo haitokuja kuwa hoteli. Mwenyezi Mungu alhamdulillah katunusuru na hilo, na inshallah atatunusuru kwa sababu hawa Oktoba tunakwenda kwa malizia msimu. Inshallah tuanze maisha mapya. Inshallah tuanze maisha mapya. Lakini skuli hoteli, mahakama hoteli, hospitali hoteli, msikiti, makaburi. Jamani, maisha gani hayo? Hawa watu wameumiwa na pesa. Tunasema haya mwisho. La pili kwenye ardhi, ahadi yetu na ndio itakayokuwa sera na ndio sheria ya nchi hii. Kama una ardhi yako, serikali haitokuja kukunyang'anya ikasema ikodishe. Ahadi yetu, kama una ardhi yako, katokea mwekezaji tuliona ni sawa awekeze, serikali itakutafuta ikukutanishe na mwekezaji, ukodishe ardhi yako, ukodishe ardhi yako, serikali tutakachochukua. Maana msije mkasema mlitufanyia hada, tuambizane mapema. Kama umekodisha ardhi yako dola 100,000, dola 30,000 tunachukua serikali. Kama ndiyo kodi ya ardhi 70,000, kama utakwenda kuongeza mke, wewe shauri yako nyumbani huko. Kama utakwenda kufanya mradi na watoto wafaidike, hayo yako mwenyewe. Hii ni haki yako chini ya sera yetu sisi, chini ya serikali inshallah itakayoiongoza. Ardhi ni mali, ni mali ya mwananchi, imfaidishe mwananchi, serikali ipate kodi kutokana na kipato chake. Tunaelewana hayo? Tunafahamiana? Haya mambo yako wazi, tuwekane wazi. Atakayekuja akawa na appetite ya ardhi, atakayetamkiwa na ardhi, huyo halali yetu, huyo halali yetu. Hii chori chori, huu mkono mkono, huu ujambazi wa ardhi, inshallah Oktoba tunakwenda kufikisha mwisho.